Na kama unanisikia wewe ambaye una tabia ya kunyanyasa wafanyakazi kwa kutumia cheo chako, nataka nikwambie siku zako zinahesabika, kwa sababu watu hawawezi wakawa wananyanyaswa. Mungu aliyekuinua kukuweka hapo alikuweka ili uhudumie watu. Sasa binti wa watu wanakuja kuomba kazi, unasema kazi ipo, ila sasa binti anasema ila nini? Anasema jiongeze. Anasema nijiongeze vipi? Barua yangu ndio hii, CV zangu umeziona, uzoefu wangu. Anasema haya yote hayana nafasi, kuna jambo moja tu. Sasa kwa nini unyanyase watu kupitia cheo chako? Kwa nini wafanye watu wafike mahali wewe watumwa wa mambo hayo, kisa tu unatumia advantage kwa sababu wao wanatafuta nafasi? Sasa Daudi anatumia cheo chake kama mfalme, anamuita yule binti, mama mke wa mtu anakuja, anamwambia tufanye haya 1 2 3. Mama anajiuliza, hivi nikikataa inakuwaje? Mtu mwenyewe ndio huyu. Biblia inasema akafanya hayo mambo baadaye, na siku zote vitu vya uwizi, hiyo hiyo mara moja ndio ikawa. Sasa mwisho anatafuta jinsi ya kufuta haya makosa, akamuita yule mwanajeshi arudi nyumbani aje apumzike kidogo. Yule mwanajeshi akasema sawa, nitakuja. Amefika nyumbani, Daudi anasema uende ukapumzike kidogo kwenye familia yako uwasalimie. Akasema sawa, nitawasalimia ila sitalala ndani, nitalala nje. Yule Daudi anasema unalala nje? Akasema ndio, haiwezekani wenzangu wawe vitani alafu mimi nianze kufanya ujinga huko, haiwezekani. Mimi nalala nje pamoja na wanajeshi wenzangu wako vitani, wanalala nje na mimi nalala nje, haingii mtu ndani. Kumbe Roho wa Mungu anamzuilia. Daudi akasema sawa, umekataa mtego wangu, nafanya jambo lingine. Akamwambia nenda vita. Akapeleka na barua, akamwambia wewe kamanda uliyeko vitani, mpange huyu mtu akae mstari wa mbele ili apigwe mishale na maadui afe. Afe kwa sababu gani? Anataka kuificha dhambi yake. Yaani kuna watu wako tayari kufanya mambo magumu, mambo ya ajabu ili tu afiche uovu wake usije ukaonekana. Lakini huwezi kuficha uovu. Tumesema asubuhi, Mungu wetu anatufahamu maisha yetu yote. Huwezi ukajificha. Akampeleka askari, akaenda kweli, wakampeleka kwenye mapambano makali, akachoma mishale, akafa. Daudi akafurahia kwamba sasa mambo yamekwisha, akachukua na yule mke, sasa ndio akamuoa akawa wa kwake. Biblia anasema hasira za Mungu zikawaka juu yake, hasira za Mungu zikawaka juu ya Daudi. Ndipo akamtuma nabii tuliyosoma habari zake. Nathani anaenda anamwambia rafiki, mfalme, nina habari mbaya. Akasema habari gani? Akasema hebu niambie jambo moja. Kwa mfano, atokee mtu ana ng'ombe wengi, kondoo wengi, ana mifugo mingi, alafu anafikiwa na mgeni, anaenda kuchukua kakondoo ka masikini ambako yule masikini analala nako, anakesha nako, anakalisha, anakatunza, anachukua kale ndo anamchinjia mgeni. Daudi kwa hasira, si unajua kuna watu ambao wakuona maovu ya wengine wanachukia kweli, anasahau maovu yake. Akasema kama huyo mtu atakuwa kwenye ufalme wangu, Bwana ishivyo, huyo mtu anapaswa kufa. Nathan akasema unamfahamu mtu mwenyewe? Akasema si umesema yuko mtu? Akamwambia ni wewe. Akasema mimi? Akasema ndio. Bwana amechukizwa sana na mambo uliyoyafanya. Yaani wewe una wanawake wengi, bado unaenda kuchukua mke wa Uria, mke wa mwanajeshi anayepigana kwa ajili yako, ana mke mmoja tu ndio unaenda unamchukua, na kama itoshi unapanga njama za kifo. Biblia inasema, unajua Daudi kilichokuwa kinamsaidia ni kulia mbele za Bwana. Daudi akikosea alikuwa anamlilia Mungu sana. Alikuwa mtu wa toba. Alikuwa mtu ambaye akigundua kosa lake anaungama na kutubu. Alikuwa hakomai. Alikuwa hayuko kama siku hizi wako watu ambao hata kikosea ukamwita kumuonya na yeye anakuja na mabomu yake. Ukimwambia umekosea 1 2 3, anasema mimi nimekosea, wewe ndio mtakatifu, mbona na wewe, mbona na wewe, mbona na wewe. Yaani yuko Kujilipua ili kosa lake lisionekane, anakusakizia na wewe makosa yake. Pamoja na kwamba anajua amekosea, lakini hayuko tayari kutubu. Na moja ya vitu ambavyo vinatutafuna ni ule ugumu wa kutokutubu. Mtu anajua kabisa nimekosea, lakini neno nisamehe, neno samahani, neno sijajiona, kwenye vinywa vya wapendwa wengi limepotea.